Sisi tusubirie muujiza. Haki ya Mungu.
Najisikiaje raha?
Turudishie maiki yetu.
Jamani, mbona una matatizo?
Haya, asante sana. Thank you. Thank you, thank you. Thank you show Kwetu Pazuri. Sandeni sana. Wale sandeni sana. Chikutia sande sana. Nashukuru sana. Kwanza kabla sijaendelea, naomba ni dedicate wimbo huu wa Kigogo umenikumbusha mbali sana. Umenikumbusha mama yangu. Kwa hivyo nataka ni dedicate hii show yangu ya siku ya leo kabla sijaendelea kwa mama yangu mzazi anaitwa Mariam Matebe, nampenda sana. Ni mgogo tu. Na mama yangu tu alikuwa wagogo kama wale wagogo kabisa wa vijijini wale. Lakini aliweza kuamini katika kipawa changu na mambo tu haya mambo tu ya kipuuzi ninayofanya. Akaniruhusu maana wakati mwingine nikiwa navaa eti mimi hivi ndio vifaa vyangu vya kazi. Yaani mtu mzima na akili zangu ila ndio vifaa vyangu vya kazi. Basi airport wananiangalia mara mbili mbili vikiwa screened. Sasa mpira unawapeleka wapi? Naambia ndio venyewe hivi. Sasa unaponiangalia hapa and when you are looking at me. Kwanza bila shaka utakuwa umeshaanza kwenda kwenu. Maana unajua tunapoangalia, unapokumbuka nyumbani, cha kwanza kukumbuka huwa ni chakula. Hivi nakumbuka zile za chakula, maboga haya. Alafu unajua huku ndo unaweza ukambembeleza mtoto, utakula. Chakula utataka. Nikupe saa ngapi? Unaangalia masaa. Sisi enzi zetu sasa. Huko nyumbani tunakotoka, mama tu anafikia kuchemsha. Kwanza aulizi unachopenda. Alafu zamani watu allergy ilikuwa mjini tu. Sisi vijijini allergy hamna, unakula chochote. Yaani ndo mtajua kama kinaliwa. Basi sasa sisi nakumbuka enzi zetu, maboga tu haya yanawekwa tu pale mida ya saa 4, mama anaondoka. Kwa hivyo anaambia sasa atakayesikia njaa atakula. Kwa hiyo hamna sijui mimi ningependa na tomato, a a. Kichocheo chako kikubwa ni njaa tu. Sasa utacheza na wenzako akishafika saa 10 mwenyewe tu. Utarudi utaenda utakula. Kwa hivyo tulivisahau sana. Lakini kingine ambacho hatutokisahau sana ni wakati wa shule. Unajua shuleni nilivyoangalia mifuko ya goigi imenikumbusha mbali sana. Hii ndio ilikuwa mifuko yetu ya shule jamani. Ndizo sasa mfuko unaubeba kulingana na hali au hapo unavobeba mfuko wako upo katika hali gani. Kama ndo unarudi na njaa ikawa inakuuma, kwanza unaweza ukaanza nao umeiweka hivi. Ila kadri unavyozidi kutembea sasa, kama kwenu mbali, ilikuwa inaanza taratibu taratibu, utaona unaotoa, mara unaanza kuzungusha zungusha. Lakini staili ambayo ilikuwa ukishaiona nyumba ya kwenu, hiyo staili bila shaka itakuwa kila mtu kashaipitia. Ukiwa ndio umeshaiona nyumba ya kwenu, begi ilikuwa alirudi tena mgongoni. Ilikuwa unachukua begi unaweka kichwani, do you remember? Basi hapo taratibu tu moja kwa moja unaenda mpaka nyumbani, labda direct. Na kipindi hicho sasa sisi tulikuwa tuna kitu kinaitwa makompasi. Hivi unakumbuka makompasi? Enzi za makompasi, nakwambia makompasi lako lina mapeni hivi. Mengine hayaandiki, umeweka tu. Mapeni mengi, mabikali. Yaani mimi hadi leo bikali sijui inafanywa nini. Naona watu wanachomewa nini? Yaani bikali sijui kipima pembe, hadi leo pembe sijawahi kupima mimi. Naona vipo tu mule, basi una vifutio kama 7 umeweka, unang'ang'aniza tu watu. Hichi hapa kifutio kinafuta peni hichi. Kifutio chenyewe unakuta umekata tu kwenye ndala, sasa ndala za umoja. Unakumbuka zile ndala za umoja umekata kifutio unang'ang'aniza watu, futa, futa. Futa na wewe futa. Sasa ufute hapo zile za swali kazi jibu. Akifuta tu mtu na amechana na daftari. Lakini kwa sisi Wagogo katika hesabu kulikuwa hamna kitu ambacho kilikuwa kinaweza kikanyoosha akili ama kikafanya akili kafikia eneo la kustaki kama ufike tu alafu siku hiyo iwe ndo kuongea zile tebo. Jamani zile tebo bora hata wangetuambia tu tunaongea chair. Yaani tebo zilikuwa zinakukakamaza unajua. Unaanza.